Mheshimiwa Nyundo. Uko tayari?
Yangu ni furaha tele siku ya leo kwa sababu nimekuwa cleared na IEBC. Sasa mimi nimebakisha sasa kupiga mtaa kuhakikisha ya kwamba tumekusanya watu wa Chaani wote wakuwe pamoja ili tuweze kushinda uchaguzi huu. Na nataka kusema kwa vijana wetu ambao ni vijana ambao tunakaa nao, wasilete fujo kwenye hizi siasa. Siasa ni ya muda tu, uje wakati wake na upita. Lakini sisi tutabaki kuwa majirani. Kwa hivyo hakuna haja ya furugu, tuache kila mmoja afanye siasa zake, aombe kura kwa watu wake ili aweze kupatiwa kura. Na niseme ya kwamba mimi ninaomba hiki kiti tena kwa sababu moja ama mbili. Kuna kazi ambayo nimefanya na ile kazi haijakamilika. Nahitaji wananchi wa Chaani wanipatie kiti tena ili niweze kukamilisha. ECD yangu ya Chaani bado haijakamilika, iko pale. Soko ya Chaani bado haijakamilika. Nataka kujenga social hall pale Mikandini, pale Shimo Kubwa, ambao ni ya kimataifa, ambayo inaweza kubeba watu 5,000, 7,000. Kwa hivyo hizo ni kazi ambayo nahitaji mimi kupewa nafasi ili niweze kutekeleza kazi hizi. Chaani hapo mbeleni ilikuwa na viongozi. Tuliona Muthoka alifanya kazi yake wakamregesha. Tukaona nani Kaleve, Milton Kaleve alifanya kazi yake wakamregesha. Wale wawili waliokosea hiyo ni kazi yao, lakini Junior Wambua anarudi tena. Kwa hivyo ninataka sisi tujiprepare kisawasawa, na timu yangu iko tayari. Sisi tumejipanga kikamilifu. Tunataka tuhakikishe ya kwamba baba ana foundation kamili katika Chaani. Tuhakikishe hapo Chaani Junior Wambua, tuweke pale namba 2 Omar Mwinyi, namba 3 pale tuweke Mama Zamzam, tuweke seneta wetu Bwana Faki, alafu tuweke Governor Abdulswamad Sharif, na juu kabisa tumweke baba. Hiyo ndio kazi yetu. Na hii siasa ni ya kubokezana vijiti. Hatuwezi kusema tutatoa block moja, tukiachilia tu nyumba inaanguka. Lazima tujenge ukuta uliokamilika, na hiyo ndio nani mawazo yetu. Na tunataka kusema siasa wale zile za propaganda za kwenda kuambia watu huku Junior amefanya, Junior amefanya, haitusaidii. Itisha kura yako, leta ajenda yako, leta manifesto yako, ujisaidie katika siasa yako. Lakini ukisema Junior amefanya, amefanya, watu wakijua ni urongo watakuacha na itakuwa ni siasa duni. Kwa hivyo mimi ni ombi langu ile nimeomba ya kwamba sisi tushirikiane, tufanye kazi pamoja ili tuweze kujenga Chaani ambayo tunaitaka.
Kwa majina naitwa Ekasiba Josephat aka Kaka. Kwanza nashukuru siku ya leo Mheshimiwa Junior amekuwa cleared kwa kusimama tena kwa nafasi yake ya pili kuwa MCA wa Chaani. Ni furaha yetu kwamba safari imeanza, na hii safari tutatembea ndani ya miezi miwili. Na ndani ya miezi miwili tunataka kuhakikishia watu wa Chaani watakuwa wamepata kiongozi, na ndani ya miezi miwili hii pia tudumishe amani ndani ya Chaani, kuwe na amani kwa sababu Chaani itabaki baada ya siasa. Siasa zitaisha, lakini Chaani itabaki kuwa Chaani. Tupendane, sisi ni ndugu moja, ni siasa tu, mchezo, kila mtu ana wafuasi wake, kila mtu amejipanga. Lakini nataka kuambia na kuhakikishia kwamba nafasi kubwa iko ya Junior kurudi tena Chaani ili akamilishe ile kazi ambayo alikuwa ameanzisha. Ndio sasa hapo hao wengine wanaweza kupata nafasi. Kwa saizi bado wao ni majunia, bado hawajakomaa. Tuwape nafasi wakomae kwanza, alafu watarudi sasa baada ya Junior ndio wakuje waombe kura. Lakini kwa saizi Junior amelock Chaani, Chaani is locked, na tunataka kuhakikisha na kuwaambia kwamba hakuna nafasi kwa mtu mwingine ambaye atachukua Chaani.
Lazima kieleweke. Mheshimiwa, kazi yako ni safi na twashukuru leo mpaka IEBC wameclear, wameona kazi.